Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini. Nimekuwa na tafakari sana, imani yake kwangu ni kubwa sana, na wanasema imani huzaa imani. Nachoweza kumhakikishia Mheshimiwa Rais, nitafanya kazi na Wanairinga kwa pamoja bila kuchoka, ili tuweze kutekeleza matamanio yake ya kuwapeleka Watanzania mbele kwenye maendeleo. Lakini pia niwapongeze na niwashukuru sana viongozi wote mlioko hapa kwenye ukumbi huu. Kama alivyosema, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Sijui kwa nini rais ameamua nilete Iringa, na swali hilo hamna anayeweza kujibu, lakini ni anazidi kuonesha imani yake kwangu. Mimi niwaombe sana ndugu zangu wa Iringa, jinsi mlivyokuwa mnafanya kazi na Halima ambao najua, muendelee kunipa na mimi ushirikiano huo. Nitaomba sana msaada wenu, ushirikiano wenu, ili tuweze kufanya kazi tuliyotumwa nayo hapa na Mheshimiwa Rais, kazi ya Chama cha Mapinduzi, ili ahadi zao walizotoa kwenye uchaguzi mwaka 2020 tuweze kuzitekeleza. Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana mnipe ushirikiano wa karibu sana. Lakini pia najua Iringa ni mahali pazuri. Najua pia Iringa watu wake ni wema. Mimi huko Dar es Salaam na marafiki zangu huwa wananiita na mimi ni muhehe mdogo. Kwa hiyo msio na wasiwasi, muhehe mdogo amekuja, ni mwenzenu. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana kuja kwa kweli hapa. Nimefurahi sana. Na hamna kikubwa, wana Iringa mnafanya kazi sana. Ni kuja kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Singida kwamba yale madogo madogo tutahangaika nayo. Na mimi ningeomba ndugu Ras, wiki ijayo tupange. Cha kwanza ningependa kabla sijaanza kazi nikutane na baraza la wazee wa Iringa ili wanipe baraka zao, lakini tushauriane na mimi niwafahamu. Maana naamini penye wazee jambo haliharibiki. Kwa hiyo naomba kabla sijaanza kukimbizana tuanze na hilo tukimaliza mambo ya bajeti. Na kwa sababu itakuwa ni mwezi wa Ramadhani, basi muifanye jioni ili tufuturu pia pamoja. Na baada ya hapo, mimi kazi yangu jamani na staili yangu, mimi nakwenda vijijini. Mimi sio mkuu wa mkoa wa ofisini. Nishamwambia rasi shughuli ya mafaili wewe hangaika nayo. Mimi nitakwenda vijijini. Kwa hiyo nipangiwe, nitakwenda kijiji baada ya kijiji. Kwanza kuwaona wananchi huko, pili kutatua kero zao, tatu kufuatilia miradi ya maendeleo. Hiyo ndio staili yangu. Kwa hiyo muwe na hakika mimi na madc tutakwenda kijiji baada ya kijiji, ili tunapofika mwezi wa 7 tuwe tumemaliza vijiji vyote vya mkoa huu, ili tuyajue, sio ya kuambiwa. Nyingine staili yangu mimi, na hii nawaambia wenzangu madc na wakurugenzi, mimi siamini kwa ndio andikiwa, naamini kwenda kuona mwenyewe. Kwa kama mradi nitakwenda niuone umekwisha au una changamoto gani, ili tuweze kuzitatua. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, nimekuja tuendeleze hili gurudumu. Na kama alivyosema, binadamu Mungu ametupangia safari. Sikuwahi kuota ndoto nitakuja Iringa, lakini kumbe Mungu yeye anajua leo nimekuja Iringa. Siwezi kuwa najua kuliko watu wa Iringa. Watu wa Iringa wanajua zaidi. Nataka mniongoze, Mnisaidie, mnishirikishe ili tufanye kazi kwa pamoja, tuwaletee maendeleo watu wa Iringa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu viongozi wenzangu, mimi niwashukuru sana. Ma-DC, mimi ni mwenzenu, mimi sijui ukubwa. Muda wowote karibuni ofisini kwangu, tupange twende mbele pamoja. Ma-DC, mimi ndio mkono wangu wa kulia, mkono wa kushoto ni wakurugenzi. Sisi tukishikamana tutaipeleka Iringa mbele. Na mwisho ni vizuri niseme mimi mwenzenu ni muumini wa haki. Kama kuna jambo natamani Mungu anisaidie ni kuona nimetenda haki. Kwa hiyo viongozi tushirikiane, tuwatendee haki wananchi wa Iringa. Tushirikiane watu wa Iringa, sio tu tutende haki, waone haki ikitendeka. Wakubwa kwa wadogo. Na wanasema maandiko matakatifu yanasema haki huinua nini? Huinua taifa. Kwa tukisimamia haki tutaenda mbele. Already tuko mbele, tutaenda mbele zaidi. Tupendane. Mimi majungu sipendi. Ukija kuniambia kuhusu fulani nitamwita nimwambie wewe umeniambia. Kwa hiyo mjue kabisa, ukiniita ukaniambia majungu na msema A, ukitoka A namuita B alikuwepo hapa amesema 1 2 3. Ama ikiwezekana nitahakikisha unayasema na yeye mbele yake yupo. Kwa ukimaliza kusema nitakwambia subiri kunywa chai, tamuita mwenyewe. Hebu rudia yale. Hiyo ndio style. Msije mkasema huyu kijana anatolea aibu. Umekuja kusema kumsema mtu wewe na hakika atajua. Mimi siamini katika umbea, siamini katika kusengenyana, siamini katika kushtakiana. Kwa ndugu zangu, msije mkasema sikusema. Hii ndio style yangu. Nasema mapema kabisa, sina kifua mwenzenu. Kwa ukija kumsema yeye na hakika atajua. Mimi kifua cha kutunza sina. Kifua changu kazi yake kupampu damu. Sio unawekaga mambo ya watu. Tumeelewana jamani? Basi baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.